Gumzo limeibuka mara baada ya mama yake na Zuchu Bi Khadija Kopa kuandaa sherehe ya kumpongeza mtoto wake Zuchu kwa mafanikio pamoja na baada ya kumjengea nyumba huko Mbezi Beach. Ndani ya sherehe hii bwana, kulikuwa na vijembe mbele kwa mbele, yani juu ya wao kuweza kufurahia jambo hili. Pia kukaonekana na mafumbo fulani hivi pamoja na maneno ambayo yalikuwa ni kama yanawalenga baadhi ya watu waliokuwa na fitna pamoja na husda kwa Zuchu, na si wengine bali ni baadhi ya watu kutokea upande wa kwa mume wake huko. Baada ya Zuchu kuachana na Diamond, ikaonekana kwamba bado Zuchu anaendelea kupigwa vijembe, na wao pia hawajakaa kimya, wanafanya komoa juu ya komoa, yani ukimkomesha hivi naye Zuchu anakuja na hili, na wengi wamesema kwamba pengine hata dhumuni la hii pati ni kuwapiga vijembe upande wa pili na Zuchu kumrusha roho Mama Dangote pamoja na dada yake Diamond Esma, kutokana na hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Na kwa upande wa Instagram pia wambea mbalimbali kama kawaida wanaendelea kuzungumza kwamba Zuchu bwana, safari hii ameamua kuja kiuswahili zaidi. Walikuwa wakimchokonoa sana Zuchu, alikuwa anakaa kimya. Sasa hivi Zuchu anakwambia yeye kama baya na iwe mbaya tu, na kama kuchuki basi waendelee kuchukiana tu na sio tu kukubali eti kuwa mnyonge mnyonge kila siku. Naambiwa mambo ni moto, mambo ni vibe, ni juu ya kurushana roho tu, ni mambo tu ya kuendelea kutupiana kashfa pamoja na vijembe ambavyo vimekuwa vikikerana baina ya mmoja na mwingine. Hivi ndivyo ambavyo mambo makubwa yameweza kuibuka leo, mijadala, mzozo na wambea wako macho kusikiliza hatua kwa hatua ni nini kinaendelea. Mimi nikukumbushe tu ili usiachwe na kupitwa na habari exclusive updates kama hizi, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kuweza kulike, kucomment pamoja na kushare video hii na wadau.